Je, ulisikiliza JamboKenya?
Uundaji wa bajeti, wajua kwamba bajeti ya kitaifa mara nyingi nikiangalia zile siku zetu za zama zile, ulikuwa unasubiri tu kuona mkoba.
Mkoba.
Ukiona mkoba siku hiyo basi watu wanaanza kungoja na kungoja kuona ni kitu gani bei itapunguka na ni kipi bei itaongeza. Huo ndio ulikuwa tu muhimu wa bajeti.
Wakati huo hata sukari ilikuwa ikifichwa kabla ya bajeti.
Kwa sababu bajeti watu wanasoma kesho. Lakini siku hizi hata bajeti yenyewe inasomwa tu na watu wanaendelea na mambo yao na kadhalika. Sasa katika county government, kwanza tuanzie uundaji wa bajeti ili tu Mkenya aweze kuwa na picha kamili vile ambavyo nyinyi huzingatie mambo gani wakati mnaunda bajeti.
Yes. Kwanza ujue katiba yetu imesema, article ya kwanza inasema kuwa nguvu za nchi hii, I mean, as the sovereign power belongs to the people. Yaani wananchi ndio ambao wako na mamlaka yote, na mamlaka yao yanaweza kutekelezwa kupitia kwa viongozi wao ama wao wenyewe. Kwa hivyo bajeti lazima, kama vile umesema, si kama vile zamani kulikuwa na waziri mmoja anaandika na ofisi yake alafu kisha analeta bajeti ile. Sasa hivi kuna kitu inaitwa public participation, yani kuhusisha umma. Lakini pia tuko na sheria ambayo inaitwa Public Finance Management Act ambayo imetupatia mwongozo wakati tunavyotengeneza bajeti tutafuata nini. Ya kwanza, katika kipengele cha 107 cha Public Finance Management inasema sisi kama county tunakapotengeneza bajeti zetu tuhakikishe ya kuwa ile inaitwa recurrent expenditure haipiti bajeti ya kaunti hiyo. Yaani hivyo ni kusema hakuna vile tutajipangia mishahara, mambo ya kuendesha magari, mambo ya manyumba, ipite bajeti. Kwa hivyo lazima bajeti iwe kulingana na kile kiwango cha pesa ambacho tuko nacho. Ya pili inasema katika medium term, yani wakati wa bajeti ambayo tuwa tunaifanya kwa miaka mitatu, kadri ama at least 30%, asilimia 30 lazima iende kwa development. Hiyo ni muundo msingi, si ndio? Kwa maendeleo. Kwa hivyo hauwezi fanya bajeti na ukose kuweka at least 30% ambaye lazima iende kwa maendeleo.
Maendeleo.
Ya tatu inasema kuwa mishahara na marupurupu ya wafanyikazi wa kaunti hiyo inastahili iwe katika kiwango fulani ambacho kitakuwa kimepitishwa na bunge la kaunti hiyo. Kwa hivyo hakuna vile tutajiwekea mishahara na marupurupu ambaye haijapitishwa na county assembly. Ya nne inasema kuwa serikali hiyo ya kaunti inapoomba pesa ama kukopa mikopo, mikopo hiyo isitumiwe kwa kazi nyingine. Lazima mikopo hiyo itumiwe tu kwa minajili ya maendeleo. Na ya tano inasema pia lazima deni hilo ambalo mtakaokopa kama kaunti liwe ni deni ambalo mnaweza kudhibiti ama kuweza kulipa. Hivyo ni kusema isikuwe kwamba Nakuru County siku moja inachukua deni alafu ije ipigwe msasa, ipigwe auction, mnaita nini?
Aha, mnada.
Mnada, ije ipigwe mnada kwa ajili ya kushindwa kulipa deni. Na ya mwisho lazima pia kaunti hiyo iangalie kuwa risk zote, chochote kitachotokea hapo mbele kisikuwe kwamba kitaweka kaunti hiyo katika hali ambaye ni ya utata, ambayo italeta mambo ambayo hayatakuwa mazuri katika kaunti hiyo. Kwa hivyo tunapotengeneza bajeti lazima tuzingatie mambo hayo yote ambayo yamewekwa kwenye Public Finance Management Act. Na mwisho inasema kuwa lazima pia kuwe na usawazishaji wa mambo ya tax, kodi. Tusiwe tunawalipisha wananchi wetu pale kaunti kodi ambaye hawataweza kulipa, ambaye itafanya kuwa biashara zao zianguke ama wengine wafunge biashara, ati kuwa tunataka ku raise ile revenue, local revenue ile ambaye ni pesa za kufanya matumizi katika kaunti.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.